فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Suala nyingine muulizaji anasema, je, inaruhusika kisheria mwanamke kusoma message za simu ya mumewe au mume kusoma message za simu ya mkewe? Jawabu ya wenye ilmu ni kwamba ikiwa wote wawili wameridhiana hilo na wanaliruhusu baina yao, basi hapana neno. Vinginevyo haitomfalia mwanamke kusoma simu ya mumewe wala kinyume, kwa sababu ndani yake mnaweza kuwa mna siri ambazo mume hataki mke azijue. Asiwe nafikiria tu kwamba kutakuwa pengine pana siri za kuhusiana na wanawake na kadha, asiwe na fikra mbaya, lakini kuna mambo mengine yanahusu wanaume peke yao, au kuna siri nyingine ambazo zinahusu mume na kazi yake ambazo hatakiwi azitoe kwa yoyote yule, hata ikiwa ni akrabul akrabina kwake yeye, kwa mujibu wa kawaida ya kazi yake. Kwa hivyo bila shaka mambo kama hayo hatakiwi mke ayajue. Ikiwa mume kwa mujibu wa kazi yake hatakiwi siri zile azitoe kwa yoyote mwingine. Kwa ajili hiyo, kwa ufupi, inakuwa mume anayo haki ya kumzuilia mkewe kutizama simu yake, bali na mke vile vile anayo haki ya kumzuilia mumewe kutizama simu yake. Lakini ikiwa wote wawili wameridhiana na hakuna cha siri ambacho mmoja anamfichia mwingine na wakakubaliana hilo, hapana neno. Vinginevyo bora kila mmoja asijitie wasiwasi kwa mwenziwe. Ama ikiwa pana shaka na pengine pana dalili kaona, manake mfano kwamba mwenziwe labda hakuna mambo maovu anayaficha, bali ni kitu mbali. Lakini ikiwezekana, yani kutolitafuta hilo jambo mpaka kulihakikisha ni bora, isipokuwa alishuhudie mwenyewe au aone dalili nyingine, kwa sababu lisije likampelekea kuona wasiwasi mpaka ikawa maisha yao yanaanza kuingia doa sasa na dosari, na wakawa hawana raha, kila mmoja na wasiwasi na mwenziwe. Yeye hatakiwi achunguze mambo ambayo hayajui, lakini ikiwa pana ishara za wazi, basi pale ni suala jingine. Lakini penginevyo, kama tunavyosema, kama wameshakubaliana na hawana neno, hakuna mmoja anafichia mwenziwe kitu, hapana neno ikiwa hilo limekubalika baina yao. Wallahu.